Katika jina la Yesu tusimame, tushukuru Bwana ametupatia nguvu za umeme mara tena. Nataka usimame na uwe na furaha. Leo ni siku njema, tumemwona Bwana, na sitaki kumpoteza muda, ni kwa kuwa ninajua kuna kipindi ambacho tumepoteza wakati kwa sababu ya stima, lakini nafasi hii kwa heshima kuu ningependa uweze kuandaa mikono yako. Can you prepare your hands? Kenya neramuharagĩrĩria moko gũkũ Taveta. Sijui vile mnakaribishanga watumishi wa Mungu. Unajua rais akija hapa tutamkaribisha, tutapiga saruti, chifu akija, MCA na wote si ni baraka. Kigo kia Ngai kiugĩte wa kwĩnyihĩrio eke atĩa? Na ũrĩa Ngai anenehete aheo kĩ? Gĩtĩo. Na hata sisi pia tunawaheshimu ambao wanatulisha kiroho. Ni kwa kuwa tunajua maandiko inasema tuangalie hivi kwamba wataulizwa account za nafsi zetu. Kwa hivyo askofu baba yetu, tunapenda kukuheshimu sana na tunakupenda sana pia. Kwa hiyo sacrifice, tunajua you are a very busy man and also a man of God. Na kwa sababu hiyo heshima, ningependa kanisa tukaweze kumkaribisha na makofi mazuri sana mpaka afike hapa. Karibu sana baba askofu, na Mungu akubariki sana. Tunafurahia ujio wako hapa Mombasani. Karibu.
Let us appreciate Reverend Joan to be here. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Can you turn to that person near you and show them love? Geukia aliye wewe na umuonyeshe mapenzi. Amen. Muonyeshe mapenzi tu. Kuna watu wengine mapenzi yao wanaipokea hapa. Si mumeona hata huyo mama kila. Si mumeona hata huyo mama alikuwa hapa, wewe ukimwangalia unafikiria ako sawa, lakini ana mapito. Kuna watu wengine tu mko nao hapo na labda wako katika mapito. Mwambie ninakupenda. Mwangalie vizuri, mwambie wewe ni mrembo.
Wewe ni mrembo.
Hayo maneno kuna watu walipokea mara ya mwisho 1994. Mwambie wewe ni mrembo. Mwambie isipokuwa ni wewe hujidharau.
Isipokuwa ni wewe hujidharau.
Hii dunia hakuna mtu mzuri kama wewe.
Hii dunia hakuna mtu mzuri kama wewe.
Mwambie hebu angalia vile umeoga.
Hebu angalia vile umeoga.
Mwambie ona vile wewe ni mzuri umeoga.
Ona vile ni mzuri umeoga.
Mwambie haya maneno ni yako.
Haya maneno ni yako.
Because you are wonderfully made.
Because you are wonderfully made.
You are beautifully created.
You are beautifully created.
Amen.
Amen.
Alafu tumpigie Yesu makofi mazuri. Amen.
Amen.
Wakati stima zilikuwa zimepotea, Mungu alikuwa ananinenea. God was speaking to me. And one thing that I have heard from God is that sometimes I will disrupt you so that you wait upon me. Nimeshika kizungu. Nimesikia Mungu akiniambia wakati mwingine nitawatatiza ili munisikize. Praise the name of the Lord.
Amen.
Wakati mwingine nitawatatiza ili munisikize. Because wakati stima zimepotea nilikuwa najiuliza kama hazitarudi hatuta ordain pastor wetu. Alafu Mungu akanikumbusha kitu kimoja. Kuna vitu vilikuja vikawanyang'anya mimi.
Aha.
And God, sometimes God will make us understand what comfort is and what it is not. Na tulikuwa we were wondering, wale watu hawatuoni live wanafanya nini? Na moyo wangu ukajiuliza, wanahitajika hapa? Geuza hii. Wanahitajika hapa? Sisi si ndio tuko Taita Taveta? Kwa nini tunajali mtu ako Kilifi? Kwa nini tunajali mtu ako Ruiru? Ni vizuri wakituona, lakini moyo wangu ulikuwa unajiuliza, wanahitajika kweli?
Ambia huyo mwingine, kama uko fanya kazi iliyo hapo.
Kama uko, fanya kazi iliyo hapo.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Mwambie chochote kisikunyang'anye Mungu.
Chochote kisikunyang'anye Mungu.
Unaona umeme imeenda tu, mkaingia baridi. Ni kama tulikuwa tumekuja kutawaza umeme. But one thing nimejifunza nikiwa pale, nimejifunza kitu kimoja. Niwaambie kitu hicho. Yote yataenda, tutabaki tu na Mungu.
Yes. Yes.
Yote yataenda, tutabaki tu.
Na Mungu.
Imagine stima inapotea na sauti yako haipotei. Umeme unapoteanga, unaguzaguza viti mpaka unafika kitanda. Na kuna kitu nilikuwa nasikiza jana kwa Facebook kinasema, whatever nature does not give, don't take. Whatever nature does not give, don't take. Hebu imagine tuseme, unajua nataka kuwaondoa kwa hiyo hali ya umeme ulikuwa umeenda. Hebu imagine saa hii, tu imagine wewe unatumiaga stima ama wewe ni wa kuchajwa. Tungekuwa na watu wangapi hapa hawangekuja kwa sababu wameisha mawe. Unajua nikiwa nimeketi pale Apostle Maina, nimejifunza vitu vingi sana. Na kaundu kau nigatũma nyende Ngai mũno. Hebu imagine tuseme wewe unatumiaga stima, wewe ni wa kucharge. Ama ikue ungekuja kwa sababu nguo yako ikutoshi juu umefura mawe. Kwa mama wengine hapa wangekuwa wamebeba kiondoo. Ukiuliza ni nini aweki kiondoo chini, unaambiwa ni power bank. Alafu wengine ati kwa nini mama chair lady hajakuja? Hakupatikana kwa sababu mawe yake imeisha, wakaweka bwana yake aende kazi. Ama unaambiwa sasa hapa Taita Taveta tumemwacha kwa hoteli kwa sababu yeye ni wa pin ndogo na sisi tulikuwa na type C. Nataka mpende Mungu, nataka musikize hii habari ili mpende Mungu. Ati kwa nini huyo mama hakukuja Taita Taveta? Ati chaja yake iliungua. Sasa familia wamemweka kwa store ndio wa eh? Ati kwa nini yule mama ako na generator? Huyo ni tajiri, familia ilimpatia generator. You know, some things must come for us to realize how God is important in our lives. Mambo mengine huja ili sisi tujue na tutambue Mungu ni nani katika maisha yetu. Hebu imagine sasa tungekuwa tumekaa hapa alafu Reverend Joy analala hivi. Unaweza kwa nini Reverend Joy analala? Ako 2%. Lakini imagine ndani yako kile kinafanya kazi ni nguvu za Mungu. Na unahitaji tu vile vitu aliweka hapa ili wewe ufunction. For you to function, you only need what God provides. Sababu imagine tukimaliza ibada hii tutakula tuwe na nguvu tena. Tutatembea tena. Ukijiuliza vile wewe, hebu angalia uko na pikipiki ukiweka hapa na usiweke stand inaanguka. Lakini hebu na wewe uko na miguu mbili na uanguki. Na pikipiki ukiweka hapa unaona zile ziko pale zimewekwa stand. Na wewe uko na miguu mbili na huanguki. Hakuna kifaa kingine dunia hii kinaweza kujilalisha. Lakini wewe unajiekeleaga, unaweka mguu mmoja hivi na mwili yako inalala. Wewe ndio unajiangushanga ukitaka. I want us to love God. Nataka ufunue kinywa chako umwambie Mungu, ninakupenda.
Hallelujah.
Just open your mouth and tell God, I love you.
I love you, Lord.
Mwambie Mungu, ninakupenda.
Asante kwa kuniumba ambayo ni tofauti sana. Mwambie nimejifunza nikupende. Mwambie tu ninakupenda kwa sababu umeniumba vizuri. Nikijiangalia na niangalie mambo ambavyo yanafanyika, mimi ninakupenda. Mwambie roho yangu isaidie tu kunyenyekea kwako Mungu. Mwambie tu roho yangu nisaidie tu nisisahau. Saidia tu ndikanariganĩrwo. Nisaidie tu Mungu nisisahau ya kwamba mimi nimeumbwa kwa mfano ambao ni wa ajabu. Umeniumba kwa njia ambayo mimi singefikiria. Mambo mengi husimama, lakini mimi sisimami. Mambo mengi hufanyika tofauti, lakini mimi ninabaki tu nikiwa vile uliniumba. Just open your mouth and love God. Watu wa Taita Taveta, Mungu anawapenda. Na ndio maana siku ya leo akatutuma hapa tuje tuambie ya kwamba anawapenda. Mambo yanaweza kuwa yakifanyika vile ambavyo hutarajii ama vile hupendi, lakini kumbuka uhai wako tu ni ishara ya mapenzi kutoka kwa Mungu. Jinsi ambavyo unapumua, jinsi ambavyo unatembea, jinsi ambavyo unajilisha, jinsi ambavyo unajinywesha ni ishara tu ya kwamba wewe ni kiumbe cha maana mbele za Mungu. Vitu vingine alisema viwe, lakini wewe alikufanya. He said, let there be light, it came. He said, let there be mountain and trees, and it came. But for a human being, he took time to create. Sisi ni watu wa maana. Sisi ni watu wa dhamana. Sisi ni watu wa kupendeza. Tusisahau ya kwamba anatupenda. Let us not forget that God loves us. Anatupenda hata baada ya sisi kama wanadamu kukosa, hata baada ya sisi kama wanadamu kwenda mrama na mapenzi yake, yeye haendi. Anatupenda. Chukua nafasi hii, mwambie ninakupenda. Chukua nafasi hii, mwambie ninakupenda. Chukua nafasi hii, mwambie ninakupenda. Yesu, ninakupenda kwa sababu wewe ni Mungu mwema. We love you, Jesus. We love you, Son of God. Thank you, Jesus Christ, for having us alive today. Thank you for this life that we are enjoying today. It is not by might, it is not by power, but by the grace of the Lord. Lord, we love you. Lord, we love you. Tusaidie tu Mungu katika safari ya wokovu, tuikamilishe tukiwa ndani yako. Katika safari hii ya kukupenda Bwana, tunaomba ya kwamba Mungu utatusaidia kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Salama wa Yesu salama, naomba nimalize mwendo huu salama, salama
Kwa Yesu salama,
kwa Yesu salama, naomba nimalize
mwendo huu salama, salama, oh, kwa Yesu salama, naomba nimalize mwendo huu salama, salama, kwa Yesu salama, naomba nimalize mwendo huu salama,
sema salama, salama sema salama, imba salama, salama
salama, kwa Yesu salama, naomba nimalize Mwendo huu salama,
Oh, salama, salama
salama, kwa Yesu salama. Naomba nimalize mwendo huu salama,
Imba salama, salama
salama, kwa Yesu salama. Naomba nimalize mwendo huu salama,
Nikilemewa nishike Bwana, niinue viwango
salama, kwa Yesu salama. Naomba nimalize mwendo huu salama,
nikianguka niinue Bwana,
salama,
salama
kwa Yesu salama.
Mimi naomba
Naomba nimalize mwendo huu salama,
masema salama,
salama, kwa Yesu salama. Naomba nimalize mwendo huu salama.
Asante Mungu wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo. Ni ombi la moyo wangu ya kwamba siku moja Bwana tutamaliza mwendo huu tukiwa salama.
Amen.
Linda moyo wa kila mtu ambaye amekuja hapa siku ya leo kwa sababu ya kusimama na kufurahia mapendo yako makuu juu ya pasta wetu Pastor Peris na mume wake.
Amen.
Asante Bwana kwa sababu ya kanisa la Taita Taveta ambao walisikia ya kwamba na wakahimizika ya kwamba injili ya huruma na utu inafaa kuja hapa. Na siku ya leo Baba wetu wa milele, kwa sababu tumekuja hapa kusherehekea neema na mapenzi yako, ninaomba Mungu wetu ya kwamba utamjalia neema ya kuzunguka hili eneo. Atavuna mioyo mingi kwa sababu ya kazi yako, na siku ambazo zimesalia za maisha yako atakufurahisha. Mpe neema na kibali chako Bwana. Fungua mbingu ikubali dhabihu letu. Tunapo siku ya leo tunapomsimika mafuta yako Bwana, ili aweze kufanya kazi yako usiku na mchana, utampa utajiri wa kuhubiri, utampa neema Bwana inayohitajika, utampa magari ya kuhubiri, utampa washirika Mungu wetu waliobarikiwa. Washirika wake watainuliwa viwango. Hakutatoka matajiri nje Bwana, kutainuliwa wale walio ndani. Utawafanyia makuu na mambo ambayo ni ya ajabu katika maisha yao. Tunaomba ya kwamba ibada hii ya kumsimika mafuta itawaliwe na Roho Mtakatifu. Wacha Roho Mtakatifu ateke hili anga. Wacha nguvu zako Bwana zitamalaki mahali hapa. Hakuna mpango wa shetani utafaulu. Hakuna mishale itakayoinuka kinyume na hii sherehe. Asante Mungu kwa sababu tunakupenda. Tunakupigia makofi ya shukrani kwa sababu tunakupenda.
Hallelujah.
Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tupate viti vyetu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Wachungaji wetu wote ambao wamekuja hapa wakiongozwa na wachungaji wangu wa eneo hili la Mombasa, kanisa letu la Mtwapa, kanisa letu la Mombasa Town, kanisa letu la Kilifi, kanisa letu la Changamwe, kanisa letu la Taita Taveta ambalo siku ya leo ndio host wetu. Wachungaji wa eneo hili nimewaona na nimefurahi. Asanteni. Mchungaji Maina, asante. Tulisoma shule pamoja. Mimi sikuwa mtiifu kama wewe, lakini hatma ilikuwa imetii. Asanteni sana. Ninashukuru sana kwa sababu ya kutupokea hapa. Wachungaji wote wa JCM, nimeona mmejitolea sana. Na kuna wengine, mchungaji wetu wa Chuka, mchungaji wetu wa Murang'a, ndiyo jamu imefunguka saa hii baada ya ile ajali mliona ilifanyika Mombasa Road, na wako njiani. Washirika wangu wa headquarter, mimi nasikia machozi ikiwa hapa. I never knew that you are so this deep in ministry. No mutume mundu arire no ndikurira. Mimi George sikuwa nimefikiria nitawasumbua muje. Beth, sikuwa nimefikiria nitawasumbua, sababu nilikuwa naona hapa ni mbali, kwa sababu hata mimi sijawahi kuja. Actually wale ambao wako Nairobi, tuko chini ya miguu ya Kilimanjaro, mlima Kilimanjaro ndio ule. Cameraman, ebu waonyeshe. Cameramani, hapa ni wapi? Waonyeshe waone hapa ni wapi. That is Mount Kilimanjaro. Actually jana wakati nilifika jioni, tulienda kwa miguu boda. Jana tulienda, sisi tulikuwa Tanzania jana. Wale ambao mmefika leo hamjaenda nchi za nje. Sisi tulienda Dar es Salaam. Sisi tuliambiwa, tulifika pale mpakani na tukaambiwa sasa mtaweka magari, mtaegeza. Tuliambiwa mtaegeza magari hapa alafu muingie Tanzania. Na tukaenda Tanzania jana jioni. Jana tulienda Tanzania. Tulienda kwa Suluhu, sababu tulikuwa tunataka kuiombea nchi hii msamaha. Lakini walakini hatukumpata. Tukaacha, tukamwache hiyo kazi, tukamwachia Mwadime. We had a good time. Tulienda sisi, Pastor Kim, tulienda mpaka mpakani. It is 10 minutes actually from here. Tutawapeleka sisi ambao tunaijua Tanzania vizuri. Sasa lakini ninapoona hata mchungaji wetu yule aliye mbali sana kutoka Meru, ninawezwa na huu upendo wenu. Na mimi ninaomba ya kwamba huu upendo watu wa Taita Taveta ambao mmeonyeshwa na kanisa letu, mtauambukiza kwingine, muambukize wengine kupenda Mungu. Sababu mimi nimeona wamama wengine hapa, wazazi wangu, nikaimagine wamelala kwa barabara, wakija ni mwato mademwede muno. Na sikuwa nimefikiria siku moja nitapata watu ambao ni wa roho yangu. Sikuwa najua kuna watu wa roho yangu. Na kama vile Paulo alisema ya kwamba Mungu ampe watu wa roho yake. You have proved to me that I was called for this. Thank you. Thank you so much. Asanteni. Asanteni. Huu ni upendo. Kutafuta pesa zenu na vile ambavyo ni kugumu, mje muonyeshe pasta wetu Peris upendo kwa sababu ya kupenda huduma yetu. Umenifanya vizuri. Niko na ndugu zangu hapa wawili, Colombo na John. Wako wapi? Wameketi wapi? Ndio wale pale. Hao wametoka na pikipiki Nairobi, zile pikipiki kubwa. Una imagine mtu anaweka pikipiki yake mafuta ati ndio asichelewe, anaweka. Sisi huendesha pikipiki pamoja. Wakati nimewaona nimewauliza mmekuja, wakasema hey, Bishop lazima tukupeleke. Kwa mtu wa kawaida it will mean nothing. But to us who are in ministry, ukiuliza hawa wachungaji, kupata watu wanaokupenda sio rahisi. Mungu awabariki. Mumeweza roho yangu. Pastor Peris ako pale, amenisalimia hapa akalia.
Kaniambia sijawahi hudumu miaka yangu yote ya uchungaji, sijawahi hudumu kanisa ambalo lina upendo namna hii. Na mimi nashukuru Mungu kwa sababu nilipokuja kwenu, mimi niliwakuja kuwafunza upendo, na huo upendo naona umeingia. May God bless you. Nimefurahi sana. See, that was my only way to express my happiness. Sababu nilikuwa nafikiria tutakuwa tu hapa wale watu tulikuja, lakini nasikia hata wengine mabasi yamefungiwa kwa njia kwa sababu ya kuja kuonyesha watoto wenu ambao mmezaa ya kwamba mnawapenda. Watu wa Taita Taveta, huu ni upendo mkubwa sana umeonyeshwa na hawa watu, na hata nyinyi lazima mpendane, lazima muonyeshe watu wengine upendo kama ule ambao umeonyeshwa leo na hawa watu. Ni safari ndefu sana, na sisi tumeaibika sana. Na mimi nitaambia wachungaji wa JCM, wakati tumefika hapa tumeona Pastor Peris huwa anafika Nairobi hata mbele ya wachungaji wengine hapa. Huwa anafika asubuhi mapema, tukienda kama ni ordination ama nimeitana mkutano, Pastor Peris anafikanga asubuhi na mapema. Leo nimeona upendo, sababu sikuwa nafikiria natoka hapa ya kwamba tuko hapa Tanzania, ni ile nyumba iko Tanzania, lakini Pastor Peris anafikanga mbele ya wachungaji wengine ambao wanatoka maeneo ya karibu, na hakuna I think ni ordination mbili tu hajakuja, na ni wakati mlikuwa na msiba hapa, na huo wakati mwingine ambao tulikuwa juzi, tulikuwa kule Ngorika, na nimemheshimu sana. This is very, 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 this is a sacrifice. Kutoka hapa kuja mpaka Nairobi, na huwa anafika mbele ya watu wote. Mimi hata nafikiria leo tutamrudishia fare yake kwa sababu ya kujitolea. Na pasta wetu wa Kilifi, pasta wa Mombasa, pasta wa Mtwapa, Changamwe, mnafikanga mapema. Hata najua hata nyinyi mapastors wa Nairobi mmeaibika. Karu mane mwaconoka Kimani, Ma Douglas ni waconoka. Unalipa gani kutoka Tugato North mpaka headquarter? Huwezi maliza dakika, huwezi maliza 1 hour. Lakini pastor mwenye anatoka 4 to 7 hours anafikanga mbele yetu. Mane twaconoka. Mabiu melima ni twaconoka. Na huyo Pastor Peris, tukimaliza ibada tunamalizanga wakati mwingine saa 10 kuordain mtu. Na ndio maana hata nimekosa haraka mimi. Ni sawa hata kama nitalala nitatoka kesho, sina shida. Sababu tunamalizanga saa 10, saa 11. Anaingia basi kurudi hapa. This is a sacrifice. This is a sacrifice. Na mimi nimemheshimu sana kwa sababu hii ni kujitolea. This is now what we call gospel. Hii ndio tunaita kuitwa. Praise the name of the Lord. Hii ndio tunasema ameitwa, na huu ni mwito, kwa sababu safari ya kutoka hapa na anakuja mpaka Nairobi. Actually nilikuwa naambiwa hata hapa tuko ni vile tu Kenya sisi ni wezi. Nimeambiwa hata hapa mko ni Tanzania, hata magari ya hapa mnatumianga ya Tanzania. Ni vile tu tulichukua hapa na tulipachukua ili mkue JCM. Kama hatungepachukua hatungekuwa hapa, si ndio? Na hata mwenye alisongesha mpaka isonga songe pale alifanya vizuri sana, hata akiweza asonga songeshe na hapo mbele, kwa sababu watu wa hapa ni wazuri, ni wakarimu, wanaongea kwa heshima. Mimi ni kitambo sana hata kwangu nyumbani niambiwe samahani, niwie radhi. Leo nimeambiwa niwie radhi kasisi.
Niwie radhi kasisi, chai yaja. Hey! Unajua nyinyi mnaweza fanya mtu aishi hapa na akatalie hapa, ama nitume Pastor Peris Nairobi mimi nikae hapa. Niwie radhi. Ama muende na Pastor Peris mimi nibaki hapa. Si basi muapply hiyo maneno yenye ninaambiwa hapa Nairobi muone kama sitafurahi. Twakusihi. Jana niliambiwa twakusihi pita hapa. Alafu kuingia kwa nyumba nikaambiwa utalala humu. Pastor wetu wa Kajiado. Unajua nyinyi wa Masai hamnanga kata si. Mnasemanga helo kuja hapa. Sasa hapa utaongeleshwa, niliambiwa utalala humu ndani. Yani it is so, you are so loving. Watu wa hapa Taita Taveta tumewapenda. Na kwa sababu ya hiyo mjue ya kwamba sisi tutakuwa wageni wenu kwa muda mrefu. Na tutakuwa tunakuja sana. Tutakuwa tunakuja sana kuangalia. Amen. Watu wa Nairobi mmefurahi kuja hapa mbali. Sasa nimegua nimugatarirwo na kilomita nicio icio. Icio mukire hizo ambazo mmekuja. Na Mungu awabariki kwa sababu ya sasa mtafanya Pastor Peris awe na nguvu zaidi ya vile alikuwa nayo. Kisha tukafika hapa. Kufika hapa tumepata Pastor Peris. Hata hatujuangi anakuanga serious hivi. Unajua ni tu ni kama kapole. Tumepata Pastor Peris mpaka amejenga. Angalia vile ambavyo JCM ni maridadi ya hapa. Mpaka kule barabarani kibao ni cha jiwe. Watu wa hapa mmejaribu. Na mimi leo lazima niwaachie kitu. Lazima niwaachie kitu sababu mmejaribu sana. Amen. Mmejaribu sana sana na tumefurahi. Amen. Kwa hivyo wakati huu sitaki kuchukua muda mrefu kwa sababu nataka maneno ambayo machache nitaguza kabla tumtawaze pastor wetu Peris. Ningependa sote tusimame ili tumpokee pastor wetu. Mko tayari kumpokea? Mko tayari? Aya, kina mama endeni pale. Endeni pale mama, ili sasa tuweze kumpokea pastor wetu aje aketi hapa ili ayasikize maneno madogo ama machache ambayo nitakayosema, ili awe pamoja nami wakati huu. Na kwa hivyo ningependa kina mama hata wa headquarter, yes, hata Tabithas, tuende pale sasa ili tuweze kumleta mchungaji wetu tunayemtawaza leo, our pastor elect Pastor Peris Mungai, tuweze kumleta ili ajumuike sasa pamoja na sisi, kwa sababu hilo ndilo lilikuwa jukumu langu la kumleta. Amen. Are you ready to receive our pastor? Mko tayari? Nataka kusikia sauti. Mko tayari? Mko tayari? Tayari? Kwa hivyo in 1 and 2 and 3, kanisa nisaidieni kumkaribisha na kumleta pastor wetu, pastor elect, Pastor Peris Mungai. Tumlete mpaka hapa. Tupigie makofi mazuri tunapompokea mpaka afike hapa. Let us celebrate Jesus as we usher her kwa hapa mahali ambapo tunakuja kumtawaza katika jina la Yesu Kristo. Wa mama, kutoka hapo mumlete kwa shangwe na vigeregele, mumlete hapa kwa vifijo mpaka afike hapa ili tumpokee katika jina la Yesu Kristo.
Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Oh, cha kutumaini sina
ila damu yake Yesu.
Oh, sina wema wa kutosha
dhambi zangu kuziosha.
Kwake Yesu, oh, mimi
Kwake Yesu, nasimama,
Shangwe na vigelegele.
Kwake Yesu, mimi
Kwake Yesu nasimama,
Shangwe na vigelegele.
Ni salama.
Shangwe na vigelegele.
Hey!
Kina mama wapi shangwe?
Kina mama, shangwe na vigelegele. Haleluya.
Oh, damu yake na sadaka
Nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha.
Nategemea daima chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu na
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
ndiye mwamba ni salama,
Kwake Yesu,
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
ndiye mwamba ni salama.
Njia yangu iwe ndefu,
Yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga.
Kwake Yesu,
Kwake Yesu
Kwake Yesu
oh, mimi
nasimama, ndiye mwamba ni salama.
mwamba ni salama,
oh, kwake Yesu, mimi ndiye
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
mwamba. Hallelujah. Amen. Amen. Are you ready?
Yes.
Uko tayari? Nataka kina mama nisikie shangwe na vigelegele. Amen. Sasa nitampatia kiti dakika kidogo, alafu nitamleta hapa ili tumwagie mafuta na tumtawaze leo. Pigieni mchungaji wetu makofi mengine. Amen. Mimi leo sioni tu kama ordination, ninaiona kama kazi kubwa sana ambayo Mungu ametia katika mikono yetu. Amen. Na nashukuru Mungu kwa sababu nimeambiwa na mke wangu ambaye nataka kumleta hapa ili awasalimu. Ameniambia kwamba waliokuwa katika jam imefunguka na wanakuja. So tunashukuru Mungu sababu pia tumesikia kwamba barabara sasa imeng'ara, si hata sisi hatuna wasiwasi wa kurudi tena. Amen. Kwa hivyo kwa wakati huu mimi nakuanga nimeoa mke mmoja na mke wangu ni mwanamke. Amen. Na yupo hapa na ninampenda sana, na nataka nimlete ili awaletee upendo wake na salamu zake, kisha nitaleta neno fupi katika jina. Wakati tulikuwa tunakuja jana tukiwa kwa gari na dereva wetu ako pale. Wapi yule mwingine ili muone JCM iko mpaka na Wakorino. Kanisa letu limekubalika mpaka na Wakorino. Ndio yule pale, usivune mahindi ya wenyewe. Wakati tulikuwa tunakuja jana tukapita Mwatate. Wakati tulipita Mwatate mke wangu akatuuliza tumepita na manga. Na kwa sababu wakati tulisimama pale Voi hapo kwa Total alinunua chips, nikamwambia tumepita na manga juu umemanga. Sasa nikamwambia na manga iko upande ule mwingine wa Kajiado, sababu yeye anasikianga ndio uingie Tanzania lazima upite wapi? Sasa karibu mtu ana manga. Salimia watu ana manga.
My bishop, reverends, pastors and all protocols observed, na washirika wa huku na wageni wetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
I'm requesting wale ambao tumetoka headquarters, please simameni ndio tupigiwe makofi. Hiyo safari ni refu sana. Asante sana. Watu wa Taita Taveta, mmeona vile ambavyo JCM wanawapenda pale headquarters. Na kuna wengine ambao ile jam yenye iko yenye imefunguka saa hii, wengine kama hawa tu, half of them they are on their way, so they will be coming. Na nataka kuwarudishia shukran sana kwa kupenda kanisa lenu na kusupport Bishop. I remember nilisimama nikawa request mahala popote ambapo Bishop atakuwa anaenda, tulikuwa tunamshikilia na asiende asikie ako peke yake. Na nataka kuwashukuru sana na mjue tunawapenda sana. Mko umeongozwa na pia viongozi wa Mama Tabitha's. Nimeona pia kuna group of school, our School of Ministry wamejaa hapa.
School of Ministry.
Mungu awabariki sana na muendelee Florence, kazi safi sana. Mungu awabariki. Pia the clergy ambao wametoka headquarters, Mungu awabariki sana na muendelee kutushikilia katika hii huduma. Kwa majina yangu naitwa Reverend Joy Benson, wale ambao tujaipatana. Na to Pastor Peris, nataka usikize hii. The former president wa US anaitwa JF Kennedy aliandika, "God, the sea is too big, but my asante. Aliandika, "Oh God, the sea is too big, but my boat is too tiny." Alafu tena kuna mchungaji ambaye ametoka Kenya, JCM, anaitwa Reverend Joy, akasema, akaandika kwa kitabu chake, akasema, "Oh God, the land is too big, but my legs are too tiny." Pastor Peris, umebarikiwa sana kwa sababu hii eneo imekaribia nchi nyingine. Mi nitakuomba tu vuka tu boda kidogo utuletee kanisa hapo. Hiyo kanisa ikikuja, God will do his ways, because sisi hatuwezi fika maybe Dar es Salaam kwenda huko, lakini wewe hiyo miguu yako kidogo Mungu amekupea, tufikishe tu boda hapo, pengine Mungu atafanya kazi yake. Mungu awabariki sana. Congratulations na kuombea neema ya Mungu, kibali, na akulinde na kuongoze katika hii huduma. Thank you.
Amen. Let us appreciate Reverend Joy. Tumpigie makofi mazuri. Amen. Unajua yeye ana understand mambo ya Marekani sababu ndiko kwao. Amen. Wakati ama siku ya leo ambapo mimi nasherehekea sana, na leo asubuhi nilipata nafasi ya kuwa na wakati na mimi. I had a time with myself. Na nikajiuliza, kumbe maono yanaweza fungua milango. Ikiwa ni mimi, for the first time, mimi sijawahi kuja hapa Taita Taveta, hata miguu yangu, hata macho yangu hayajawahi kuona hapa. Lakini nashukuru Mungu, wakati nilizaliwa, katika vitabu ambavyo Mungu huandika mambo ambayo yanahusu mwanadamu, Mungu aliandika ya kwamba siku ya leo nitakuwa hapa kwa sababu ya yale maono atatia ndani yangu. Na ninapotaka tu kunena mambo mafupi na mimi, I had a time with myself. Nikajiuliza, kumbe maono yanaweza fungua milango. Ikiwa ni mimi, for the first time, mimi sijawahi kuja hapa Taita Taveta, hata miguu yangu, hata macho yangu hayajawahi kuona hapa. Lakini nashukuru Mungu, wakati nilizaliwa, katika vitabu ambavyo Mungu huandika mambo ambayo yanahusu mwanadamu, Mungu aliandika ya kwamba siku ya leo nitakuwa hapa kwa sababu ya yale maono atatia ndani yangu. Na ninapotaka tu kunena mambo mafupi, Pastor Peris na mume wako, hili neno ambalo naongea leo linaweza kuwa halitaguza mioyo ya wengi hapa, lakini litasababisha moyo wako kutia nguvu katika imani. And let me tell you, Pastor Peris, you might think that you are the pastor who is at the far end of Kenya, but it might be this is the center globe of God's blessings. Nilikuwa naongea na mchungaji Maina, tulisoma na yeye shule. Alikuwa akiwa form 3, nilikuwa form 1. Na Ndio hata watu waelewe mimi nilienda sekondari. Na nikamwambia I never thought, sababu si tulikuwa tukimwangalia, hata ukimwangalia hata saa hii, si tulikuwa tunaona Maina kama atakuwa lawyer, mwanasiasa, sababu alikuwa na club kama hiyo ya kuongea watu ambao, Na pia mimi sikudhani, nikijiangalia hata mimi sikudhani nitakuwa askofu siku ya leo. Lakini kuna kufikiria kwa mwanadamu na kuna mpango wa Mungu. Na sisi leo tumekuja kukusukuma Pastor Peris kuingia katika mpango wa Mungu. Na nikushukuru sana kwa sababu ya kubeba maono yangu na ukayaleta mahali mimi singeweza kuja. This is an honor. Na ndio maana nilijitolea. Jana nilitoka Nairobi saa 3 na nikasema sitakusumbua barabarani, na nikifika hapa sitakusumbua, kwa sababu nilipofika hapa ndio nimejua ile gharama unakuanga ukilipa. Na leo mpaka tunakurudishia fare yako, sababu ni heshima kubwa sana ya kwamba for the first time nimeingia Tanzania kwa sababu ulileta maono yangu hapa. Jana miguu hii yangu hii ilikanyanga Tanzania na nikawaombea msamaha. Naomba suluhu atasuluhisha. Naomba suluhu atasuluhisha mambo. Amen. But I just want to bring to you, na hili neno nilihubiri ukiwa Murang'a, lakini sasa nataka niilete kwa Kiswahili kwa sababu pale nilikuhubiria kwa Kikuyu. 10 ways of a successful minister. Mambo 10 ambayo utashinda katika huduma. You are not called to fail. You are called to be victorious. Na mimi natabiri hivi, sio Peris peke yake, hata kanisa la Taita Taveta na Mombasa nzima hamtashindwa. Mtashinda katika jina la Yesu. Na mtashinda katika mambo yote ambayo mwanadamu anahitaji ili ashinde. Pokeeni magari mfanye huduma. Pokeeni mashamba mjengee watoto. Pokeeni pesa muendelee. Pokeeni neema ya kuwabeba katika jina la Yesu Kristo. Na hiyo neema ndio tumeleta hapa. Tumeleta neema ya kufaulu. Ambia mwenzako nitafaulu. Mwambie sijui ni lini, lakini nitafaulu.
Paulo.
Praise the name of the Lord. 10 ways of a successful minister. Njia 10, na mimi naona katika hizi njia 10 naona kama 5 nimefaulu. Kwa sababu kuna mambo matano, mambo 10 ambayo mtumishi na zaidi katika huduma ya JCM, Jesus Christ Compassion Ministry. This church is built on a faith and the activities of our Savior. Kanisa hili limejengwa katika msingi wa neema, msingi wa huruma na matendo aliyofanya Yesu. Na kama hauwezi kuyatenda hayo matendo, hili kanisa litakuwa gumu sana kuhudumu. Praise the name of the Lord. Mimi hata Pastor Peris wakati alikuja kuomba nafasi ya hudumu na sisi, nilimuuliza swali moja: moyo wako unakaa moyo wa Yesu? Kwetu hakunanga interview Reverend Maina ati kubwa, tunakuulizanga maswali mawili: umeokoka eh? Moyo wako ni kama wa Yesu Kristo? Praise the name of the Lord. Uliza mwenzako, una moyo kama wa Yesu? Akiinama hana. Ukiona akiinama hana. Praise the name of the Lord. Na ningependa Jacinta ufungue Kiswahili chako unisomee kitabu cha Wakorintho wa pili, 2 Corinthians chapter 12. 2 Corinthians, Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili. Na walio katika kanisa letu la wameniambia nikutumie upendo wao, wanakupenda. 2 Corinthians chapter 12 from verse 14. Hebu soma kuanzia mstari wa 14.
Biblia inasema, tazama,
Tazama,
hii ni mara ya tatu ya mimi kuwa tayari kuja kwenu.
sasa ni mara yangu ya tatu. Okay, sijawahi kuja. Lakini huyu ni Paulo anasema, lakini katika maombi yangu nimekuanga hapa. Ama mniombeangi? Mnanitajanga? Wakati mnanitaja mimi huwa hapa. Mlisema ni mzuri ya? Mzuri aisiswe. We Pastor Frank alikuwa anasema mzuri aishiwe. Praise the name of the Lord.
Amen.
Paulo alipokuwa akiongea na kanisa la Korintho, akawaambia ni mara yangu ya tatu sasa nimerudi hapa. Ni kumaanisha alikuja mara ya kwanza, akaja mara ya pili, na mara ya tatu akaja tena kuwahimiza. We, hiyo microphone iongee. Akisha.
Wala sitawalemea,
Hiyo, that is the first point. Wala sitawalemea.
maana sivutafuti.
Maana sivitafuti. Au hiyo microphone. Nataka hili neno lisikie mpaka online.
Amen.
Paulo anasema mara hii ya tatu nimekuja kwenu. Nimerudi hapa lakini sijakuja kuwalemea. Kwa maana mimi
Sitafuti vitu vyenu,
sitafuti vitu vyenu. This is a very powerful word. And that is number one. As a pastor, never abuse your authority. Paulo anawaambia mimi nina tabia zangu za kiungu. Na kitu cha kwanza, sitawahi tumia vibaya ofisi ambayo nimepewa. Pastor Peris, Paul is insisting that we should never abuse our authority as men and women called by God. Anasema kwa nini? Kwa sababu siji kuvitafuta vitu vya watu wa Taita Taveta,
bali nawatafuta ninyi.
bali ninyi ndio nio na haja na nyinyi. Paulo anasema ya kwamba mimi sijakuja, wacha niwaambie watu wa Taita Taveta, hata kama hamutanipikia mimi niko sawa. Hata kama gari langu hakuna kitu kitaingia ndani kitoka hapa, mimi niko sawa. Kwa kuja kuvitafuta vitu vyenu, lakini ninyi ndio napendezwa na nyinyi. Ninyi ndio nawapenda. Nyinyi ndio mmefanya niingie gari nitoke Nairobi nije niwaonyeshe upendo, kwa sababu ninyi ndio wa maana kwangu. Aliye na shamba lake akae nalo kwa amani, aliye na nyumba akae nayo kwa amani, aliye na gari akae nayo kwa amani, aliye na fedha akae nazo kwa amani.
Amen.
Mimi sina haja na kile ambacho mnacho, mimi nina haja na nyinyi. I wish naweza nikawakumbatia nyote hapa. Paulo anasema ya kwamba ni mimi haja ya moyo wangu ni ninyi.
Maana
Nyinyi ndio wa maana. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na kama kuna mtu alikuambia wewe sio wa maana, mwambie mimi ni wa maana. Mimi ni wa haja.
Amen.
Mimi nina haja mahali. Kuna mahali mimi nahesabiwa ya kwamba mimi ni wa haja.
Amen. Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Kasema mimi sina haja na kile sivitafuti vitu vyenu. Hakuna kitu chenu nachokitafuta. Na wachungaji wacha niwaambie, kuja vya hawa. Kama kuna siku tayarisha asubuhi na tuvae suti, wacha nitumie zote mbili. Kama kuna siku tutavaa suti zetu asubuhi, tuende tukavitafute vitu vilivyo na washirika wetu, hatutakuwa tumefikisha injili mahali Mungu anaitaka. Maandiko yanasema kwamba Paulo akasema, kila asubuhi ninapoamka siji kutafuta vitu vyenu, Ninyi ndinyi nina haja na nyinyi.
Maana haiwapasi watoto kuweka akiba kwa wazazi,
Sikiliza, maana haiwapasi watoto kuweka akiba kwa wazazi,
bali wazazi kwa watoto.
bali wazazi kwa watoto. Mimi hakuna kitu hunifurahisha kama wakati ninachukua mzigo wa mshirika wangu ninaubeba, kwa sababu mimi ndiye baba yake. Mimi ndiye baba yenu wa kiroho. Mizigo yenu ni yangu, huzuni yenu ni yangu, uzuri wenu ni wangu, na ubaya wenu bado ni wangu. Na ndio maana mimi hufurahi. Kwanza leo asubuhi mlijaa pale kwa hoteli, alafu huyo waiter akauliza ni vile wamekunywa chai, nitawaandikia kila mtu bili yake. Nikamwambia hapana, nitalipa yote kwa sababu mimi ndiye baba yao. Praise the name of the Lord. Haihitaji, haipaswi mtoto kujiekea urithi ama akiba kwa awekee mzazi, lakini mzazi ndiye mwenye kuweka akiba kwa mtoto. That is another thing as a servant of God, Pastor Peris. Washirika wako wanapokuwa na shida, wacha ikusumbue kwanza. Washirika wako wanapokuwa na huzuni, wacha ikusumbue kwanza. Mshirika wako anapolia, mwaga machozi kwanza. Na ndio maana unaona hawa watu wametoka Nairobi kuja kuonyesha upendo, kwa sababu baba yao anabeba mzigo kwanza. Mimi hata sikuambia wanilete, lakini wanajua baba yetu anaenda Taita Taveta, na tunajua ya kwamba upendo wake akituona hapo tutafurahi. And that is a secret of a successful minister. Ya kwamba mimi sijakuja kuvitafuta vitu vyenu, nyinyi ndio ninao haja na wao, kwa sababu makanisa mengi tunayoabudu siku ya leo hayana haja na mshirika, yana haja na kile mshirika alicho nacho. Kanisa hili letu, hata mama asiye na chochote aketi chini, ahubiriwe, afurahi, aimbe, arukaruke kama wale wengine, kwa sababu hiyo ndio huduma. Praise the name of the Lord.
Amen.
Never become, number two, never become a burden to your followers. Usiwe mzigo kwa washirika wako. Jaribu sana usiku na mchana, usiwe mzigo kwa washirika wako, kwa sababu mchungaji ambaye anapeana mwelekeo thabiti hawi mzigo kwa washirika wako. Usiwalaani, kwa sababu leo sadaka ikifika 200, sadaka ikifika 800, shukuru Mungu kwa sababu amewawezesha hivyo leo. Wale wanatoa sadaka ya 1000 ndio itafika mahali watakununulia gari, ndio itafika mahali watainua nyumba ya mawe hapa, ndio watafika mahali watakwambia mchungaji wetu, ingia ndege ukafurahi. It is just about time. Praise the name of the Lord. It is just about time. Ehe. Endelea Jacinta. Mstari wa 15, hapo ndio tupo.
Nami kwa furaha nyingi nitapapanya.
Nami kwa furaha nyingi. Hapa ni pengine. Nami kwa furaha nyingi. As a servant, always be happy when serving. Serving God is not a death sentence. Nami kwa furaha nyingi. Sikia, inakuhimiza huu. Unajua kupeana si rahisi. Kupeana si rahisi. Kupeana. Na ndio maana Biblia inasema kwamba lazima uwe na furaha. You must be a happy person when giving. Na mimi nilijifunza kitu kimoja. I am and I will remain a cheerful giver. No matter what I'm giving, I am a cheerful giver. Mimi ukiona nimetoa kitu changu nimekupea hivi, jua nimekupatia kama nimefurahi. Kwa sababu kuna watu wengine anakupatia lakini ndani ya moyo zile shetani unaitwa. Shika hii kiatu shetani. Haifai.
Shika hii uniondokee, umenisumbua sana. Sijui kwenye nitatoa ingine. Lakini shika hii ndugu ienda. A lot of pain when giving. And when it comes to giving, Pastor Peris, it is not about money. It is giving out yourself to those people. Ujue mdomo wako ni wa kubariki, mikono yako ni ya kubariki, miguu yako ni ya kubeba baraka. Unapofanya hivyo, fanya kama umefurahi. Ukiingia kwa tajiri, wacha baraka. Ukiingia kwa maskini, wacha baraka mara mbili na mara tatu. Sio ukiambiwa ati sasa nataka utembee kwa mama fulani, unaambia assistant pastor wako, wewe ndio utaenda huko. Lakini ukisikia nataka uende ukabarikie daktari kitu, hii saa hizo mpaka unasikia uko na saiki, mpaka unaambia washirika leo roho ameshuka, kwa sababu umeenda kubariki nyumba ya tajiri. Lakini mama maskini unasema utatuma pasta mdogo. Hapana, kwa furaha, kwa furaha penda tajiri, kwa furaha penda maskini, kwa furaha penda mweupe, kwa furaha penda mweusi. Praise the name of Jesus.
Amen.
Penda Paulo anasema kwa furaha, nitapapanya,
Tena nitatapanywa kwa ajili ya roho zenu.
Tena nitapapanya kwa sababu amesema kile ambacho ninacho kidogo nitapapanya kwa sababu ya roho zenu. Nani alisema washirika hawakosangi? Washirika hukosa. Ikiwa hata sisi wachungaji utajipata wakati mwingine umekosa. Nani alisema washirika hawakosangi? Ati mpaka niliona mchungaji mwingine akimwaga sadaka chini. Ati anauliza hii ni nini mmetoa? Na tuko Kenya moja ile mnajua vile kunaenda. Tuko Kenya moja ile mnajua 1,000 sahi. Ukiingia supermarket unabeba kitu na mkono hivi. Zamani ulikuwa unabeba vitu za 1,000 karibu na gunia. Saa hii unabeba. Tuko Kenya moja. Hiyo Kenya moja tuko ndio washirika wako. Kwa furaha Paulo anasema nitapapanya kwa furaha chochote nilicho nacho nitapapanya niweke pamoja, hata mimi niwaletee kwa sababu ya roho zenu. Na hili ni ombi la moyo wangu ya kwamba roho zenu zitakuwa salama na mtamaliza mwendo wa wokovu salama.
Je, kadri nizidivyo kuwapenda sana,
Je, kadri ninavyo sasa, hapa ndio shida inakujia Pastor Peris. Hapa ni shida tupu.
ninapungukiwa kupendwa?
Sasa ninapo na nyinyi kuwapenda, ndivyo nami napungukiwa kupendwa. Na nyinyi washirika mjue hivi, zidi tunavyowapenda ndivyo nasi tunazidi kuchukiwa. Sasa hapa lazima mpiganie mchungaji wenu. Watu wa Taita Taveta wakichukia wachungaji, wakitusi wachungaji, msikubali wenu atusiwe. Kwa sababu zidi anavyowapenda naye anapungukiwa kupendwa. Huyo pastor anafikiriaga tu kuhusu kanisa yake, huyo bishop anafikiriaga washirika wake tu ndio washirika. Kule kwetu kanisani Nairobi kuna mama alikuja akaleta shida kwa gate. Tukamuuliza, mama unataka aje? Niko na mtoto wangu ako nyumbani na sijalipa shule term mbili, na tunaonanga kwa TV mnasema nyinyi ni kanisa ya kuhurumiana na mnalipia watoto shule, lipieni wangu. Tukamuuliza, wewe ni memba? Mimi si memba wenu, lakini mimi ni mtu. Kwa sababu zaidi navyowapenda washirika wangu, nami nje nazidi kupungukiwa kupendwa. Na mimi sikuwagi na shida na kuchukiwa, hiyo sikuwagi na shida nayo. Lakini pia mimi nikiona washirika wangu wakinipigania, ninajua ya kwamba upendo ambao ninawagawana na wao wananilipa kwa njia nyingine. It is not wrong to fight for your pastor. Lakini usiketi chini wengine wakiketi kuongelea mchungaji wenu. Ati mnajua Pastor Peris? We, una hapa mniulize. Kwani unaona Pastor Peris kai Na wewe ni mshirika wake. Lakini yeye anapozidi kukupenda, ili azidi kuchukiwa, wewe join wale wana asipakwe. Never sit on a sitting that is discussing your pastor in a negative way. Never. Usiketi, maana anavyozidi kukupenda. Na hawa wachungaji wanajua kupenda washirika huku nje hupendagwi. Wewe utapenda washirika wako, utawaita majina mazuri, ma sweetheart, na wapenda, you all look good. Lakini wewe kupata mtu akukwambia hayo maneno ni gumu. Navyozidi kuwapenda nami napungukiwa kupendwa. And that is what happened to Jesus. He loved the world, but the world hated him. Yesu alipenda watu mpaka anakufa, lakini dunia haimpendi. Praise the name of the Lord.
Amen.
Wachungaji, their sacrifice, sijui kama ni kuonwa haionangwi. Kwa sababu saizi ukienda Kenya, watu wengi wanajua wachungaji ni wezi, ni matapeli. Na mpaka kuna washirika wameokoka wanasema Yesu ni Bwana, na wanaita wachungaji the same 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 words. Unavozidi kuwapenda hawa, utapungukiwa kupendwa. Lakini kumbuka, aliyekuita ni mwaminifu.
Amen.
Aliyekuita ni mwaminifu. Utakapoitwa majina, kumbuka yeye hakuiti. Utakapopigwa, kumbuka yeye hakupigi. Halafu tutakapofika mbinguni, wewe hautaitwa tu ingia, atasema ingia mtumishi mwaminifu. Welcome home, my faithful servant. And remember, as servants, you have to do what waiters do. They serve. The work of a waiter is to serve. As you serve, as you wait upon the Lord, continue serving. Praise the name of the Lord.
Amen.
Ehe.
Lakini na iwe hivyo,
Lakini na iwe hivyo,
mimi sikuwalemea,
mimi sikuwalemea,
bali kwa kuwa mwelevu niliwapata kwa hila.
lakini kwa kuwa mwerevu niliwapata kwa hila. Because I'm wise, I found you. Nilikuja pole pole kuwaeleza kuhusu Yesu. Paulo alikuwa anawaambia ya kwamba Wakorintho, hamkuwa mnamjua Yesu, lakini kwa sababu ya upole wangu na werevu, mimi nikajitolea ili nije niwaletee habari njema. Hakuna kitu kizuri kama mtu anayebeba habari njema. Hata akose kubeba pesa, ana habari njema.
Aha.
Hata ukose pesa, Pastor Paris, usikose kubeba habari njema.
Oh yes.
Hakuna mtu ambaye ni mbaya na ndani yake kuna habari njema. Hata heri ukose pesa, ubebe habari njema. Habari njema hupeleka watu kwa pesa. Wewe wapatie habari njema, itawapeleka katika ufanisi. Wewe wapatie habari njema, itawapeleka katika utukufu. Wewe wapatie habari njema, itawaletea neema. Men of God are carriers of good news.
Yes.
Hapa hakuna mtu ambaye ni mchungaji amebeba habari mbaya. We carry good news. And when you carry good news, never mind, you carry God. Because God is the good news. Jesus is the good news. Mimi heri hata nikose kubeba kitu kingine, lakini nibebe habari njema.
Amen.
Habari njema, raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema, raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu.
Mwokozi wangu.
Habari njema. Ambia mwenzako, I will be a carrier of good news.
I will be a carrier of good news.
Number 5. Number 3. Be a contented servant. Kuwa mchungaji wa kutosheka. Na mimi nimekuangalia sana na nimeona wewe ni mtu wa kutosheka.
Chochote upatacho, tosheka. That will be enough strength for you in serving God. Be a contented servant. Tosheka tu. Tosheka. Ukipewa, tosheka. Tosheka. Kwa sababu neema inakutosha. Paulo alisema, najua mwiba huu hauwezi kutoka, lakini neema yako initoshe. Wachungaji, neema iwatoshe.
Amen.
Neema iwatoshe.
Amen.
Unapoenda katika magoti kuombea wengine watajirike, na wewe hata sio tajiri, neema ikutoshe. Unapoombea watoto wa wengine waende Marekani na wako hata haujui kama wataenda, neema ikutoshe. Kwa sababu wewe unaitwa mchungaji, wewe utatosheka tu na neema. Praise the name of the Lord.
Amen.
Number 4, our pride should be the success of our sons and daughters. Kama tutapata kiburi, tupate kiburi kwa sababu washirika wetu wanaendelea jinsi tunavyowaombea. Praise the name of the Lord. Usiwahi bariki gari ya mshirika ukiwa na kinyongo hapa, kwa sababu amenunua Prado na wewe unaenda na Vitz. Paka unaitwa mchungaji mara tatu kwa vestry, pastor, bishop, kuja uombee gari ya huyu mama. Unatoka polepole, hutaki hata usemi ifunguliwe milango, unaiguza tu na kinyongo. Mungu, asante, umebariki huyu mama, sasa umetenda mema. Bariki gari akienda na akirudi, hata ukomeshi ajali, hata ushughuliki, akienda na akirudi, na isiibiwe, lakini ndani ya moyo unasikia kukufa. Praise the name of the Lord. Kile ambacho washirika wamepewa, kumbuka ya kwamba part of what they own, there is part of your faith. Sababu unapoombea mtu unajumuisha na imani yako. So you must be happy. Ati kwa sababu unaombea ghorofa ya mshirika unasikia kukufa. Iombee, furahi. Hakuna kitu unifurahisha JCM mimi kama kuombea magari ya washirika. Hakuna kitu unifurahisha kama kuombea mashamba na kufungua nyumba zao, kwa sababu najua katika hicho kuna imani yangu imetumika pale. Praise the name of the Lord. Let your pride be taken when your sons and daughters are successful. Na mimi naomba washirika wote wa JCM na kila mtu aliye hapa, siku moja tu unitokelezee headquarter, uniambie nimeendesha gari kutoka JCM Kilifi, nimeendesha gari kutoka JCM Mtwapa, nimeendesha gari kutoka JCM Mombasa, nimeendesha gari kutoka JCM Taita Taveta. Bishop, nimesikia nimekumiss, na hapa kwa gari nimekuletea kitu. Alafu unachomoka na bahasha, alafu unanipea na mimi naipatia yule hana. Hiyo wakati nitapata kiburi, nitaambia watu, mumeona my daughter, mumeona my son vile amekuja, mumeona my pastor anaendesha V8, my pastor. Au, that time, hiyo siku ndio nitapata kiburi. Kiburi changu ni wakati washirika na wachungaji wangu wanaenda vizuri.
Amen.
Hivyo ndivyo Paulo anajaribu kusema. Wachungaji, pokeeni magari makubwa, pokeeni manyumba makubwa. Kuwa mchungaji si kusema uwe maskini. Na hiyo wimbo ya umaskini muondoe kwa roho zenu. Ati hata nikikosa mambo haya hapa duniani nitapata uzima wa uzima wa milele si sahi. Praise the name of the Lord. Ati hata nikiakosa makuu ya dunia hii, makuu ya dunia hii ni yetu. And never be apologetic when you are living a good life and you are a servant. That is your portion in Jesus' name.
Amen.
That is your heritage in Jesus' name.
Amen.
Ati unasikia huyo pastor anapika nyama. Tunafaa kupika godoro. Huyo pastor lazima akuwe anasumbua washirika wake. Kwa nini? Wamekula kuku siku mbili. Where is the crime? Si hata sisi tuko na mikono na tunafanya kazi. Ati huyo bibi ya huyo pastor vile anang'ara lazima wanaibaga sadaka. We, sadaka sidhani hata kama ina sijui. Praise the name of the Lord. Paulo anasema kwa sababu ya wema huu nataka niwaache.
mkiwa wazuri kuliko nilivyowapata. Watu wa Taita Taveta tumewaletea baraka hizi ili tumwaache mkiwa vyema kuliko tulivyowapata. Na mimi nataka kuongea baraka. Kile haukuwa nacho sasa pokea. Kile haukudhani utapata sasa pokea. Tumewaletea habari njema ili tuwaache mkiwa salama zaidi ya vile tulivyowapata. Pokeeni afya. Pokeeni pesa. Hapa kuna matajiri hapa, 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 hapa. Pokeeni katika jina la Yesu. Tumekuja kuwaacha vyema zaidi ya tulivyo wapata. Na hivyo ndivyo Paulo anasema. Praise the name of the Lord. Na usiwe na hofu Mungu akikupeleka vizuri. Sisi hatumwamini Mungu tuwe na shida. Hatumwamini Mungu tugonjeke. Hatuamini Mungu tufe. Kwanza mimi nataka miaka 105 kwenda juu. Nataka niishi kama huyu mzee. Baba, nataka nifikie, hebu nisalimie nifikishe miaka kama yako. Mimi nataka miaka zaidi ya huyu mzee mimi. Kwa sababu simwamini Mungu nife, simwamini Mungu nipate shida, simwamini Mungu nivae vibaya, simwamini Mungu wangu wakule vibaya, siamini Mungu watoto wangu waache shule. Na muamini Mungu ili niishi kama anavyosema. Anasema watu wangu ni wabarikiwa, watu wangu mimi ni mponyaji wao, watu wangu mimi ni wabaraka, hata watakapopita katika uvuli wa mauti nitakuwa nao. Unafikiri unaweza kuwa na Mungu halafu uaibike? Praise the name of the Lord. Huwezi amini Mungu aibike. Si unaona nyinyi hata kama mnamwamini Mungu bado hata kitambaa mnafunga juu ya kiwigi. Hata kitambaa mnafunga juu ya kiwigi. Na sio lazima uonyeshe watu uko na shida, hufai kufanana na shida zako. Oga, kula vizuri, jipake mafuta, tembea ukiwa jasiri. Ati sasa juu umeokoka unataka kukanyaga kama watchman. Unaenda hivi. Tembea kwa maringo, kama una mwili wacha iimbe. Wacha ilie baba. Sasa unaogopa ati mpaka mwili yako unatembea pole pole sababu watu wanasema utalinga. Si ni Mungu amekupea mwili. Wacha itembee dunia yao. Mungu hajakuweka hapa usumbuane na mtu, na mtu asikusumbue. Ukipata pesa ya soda kunywa. Ukipata pesa ya salon ingia. Ukipata pesa ya kiatu vaa. Ukipata pesa ya kupeleka watoto shule mzuri peleka. That is the heritage of our sons and daughters of God. Praise the name of the Lord. Sasa mwingine juzi anasema ati nilienda huko Umarekani, huko UK, akasema ati Bishop Ben alienda kwa wanaitwa aje hawa walishindwa kulipa nyumba Nairobi. Freemason. Anasema ati nilienda nikaingia chama cha Freemason. Sasa tulijionea hata pesa ya kulipa. Huyu shetani ni maskini sana. Afadhali kwa Mungu wetu, hata kama hatuna leo, tuko na tumaini ya kwamba kesho tutakuwa nayo. Afadhali kwa Mungu wetu, hata kama hatuna leo, kesho tuna imani ya kupata. Shetani waliyemsifu hana. Kama walisema hao ni wa shetani, although mimi sijui kama ni wa shetani. Kama mlidhania yao ni wa shetani, sasa basi hawana. Shetani hata yeye ameenda we. Satan is broke. And may he be ever broke in your life. Akose milele. Shetani asiwahi pata, akose milele. Praise the name of the Lord. Jacinta, tunapomalizia hiyo ingine anapofungua number 6, own the congregation equally, no matter their class, no matter their wealth, no matter their race. Wacha washirika wako watoshane. Tajiri, asiye nacho, kabila hili ama kabila lile, wacha wote wajisikie wakiwa salama mikononi mwako. Praise the name of the Lord.
Amen.
Haujawahi ona kitu kibaya kama kuwa mchungaji ambaye watu hawatoshani. Mimi unajua kule kwetu Nairobi ninasemanga Sunday, mahali umefika ukae hapo. Hakuna ati hii kiti ni ya fulani.
Ati hii kiti ni ya fulani, mpaka akiwa nyumbani haikaliwi. Ati mpaka kiti mzee na huyo mama. Unajua kwa kila kanisa kuna familia inafikiriaga hiyo kanisa ni yao. Kwa kila kanisa kuna familia inafikiriaga hiyo kanisa. JCM hakuna hivyo. Hata nyanya mwenye hajakula kitu na hajaoga akifika saa 1 akae kiti ya mbele. Kiti haifai kukaliwa huko tu ni ya mchungaji. Lakini hii viti zingine ati hii ni ya nani? Ni ya daktari. Na hii ni ya former MP. Na hii ni ya veterinary. Na hii ni ya ule mama nurse. Hiyo ujinga hakuna. Kama mbinguni hakuna kiti yangu, hata duniani ikose. Wewe patikana mapema kwa kazi ya Mungu. Mkiitwa vyama za wamama mnafikaga saa 8 kamili. Mkiitwa vikundi za wazee saa 8 kamili mko hapo. Lakini kanisa ujikokote kwa sababu unafikiria utawekewa kiti. Nimesema JCM ukifika saa ile umefika. Ile kitu naona ka. Na ndio maana Paulo anasema tutoshane sote. Praise the name of the Lord. Ati hii ni ya fulani, hii ni ya fulani. Ni mambo yenu ya hapa duniani. Mbinguni hakuna daktari. Mbinguni hakuna mwalimu. Mbinguni hakuna tarumbeta. Ati hii ni ya nani? Ule ndugu ananyoaga nywele hivi wa tarumbeta. Hapa ni pake. Kama anataka kwake ajenge kwake. Lakini katika nyumba ya Mungu, Pastor Peris, ukiweza sana, wacha washirika hili kanisa watoshane. Own your congregation equally. No matter their class, no matter their wealth, no matter their tribe, own them equally. Ati mpaka mnasema unajua bishop hawezi ingia huku kama Mr. and Mrs. fulani hawajafika. Mimi sitafika mbinguni kwa sababu hujakuja kanisa. Praise the name of the Lord. Na nimewaambia kwa kila kanisa kuna familia inafikiriaga hiyo kanisa ni yao. Huh? Na mimi najitoleaga sana. Wale hutazama JCM, ninajitoleaga kujua mpaka jina ya yule mtu amekaa huko mwisho. Alafu mpaka nikihubiri ninamtaja, anasikia vizuri. Haya, haya. Kwa hivyo bishop ananijua. Huyo kitu inaguza roho yake. Wacha tu kutajaga wale wako na pesa. Taja hata mwenye hana imani inuke. Sema na leo nimefurahishwa. Mama wa Mboi, si umevaa vizuri. Akiwa huko nyuma na hey, ni mimi nimetajwa. Kwa hivyo bishop ananijua. Imani inafanya nini? Lakini sio kusifu, wale tu wako nazo. Siku ya leo ninapohubiri hivi, ndugu yangu Daktari Mwangi na mke wako, ninashukuru. Alafu dakika 10 unapeana hadithi yao, na ingine hata ni uongo, ndio utishe wale wengine. Nashukuru Daktari Mwangi na mke wake nilipowatembelea juzi, na hujaenda, walinipea bahasha nzuri sana, na hakuna unatisha mwingine ndio ununue uoga. Penda washirika wako equally. Penda wote equally. Anayekaa pale na anayekaa nyuma wote ni wako. Wanaheshimu mafuta yako. Wamekuja kwa sababu wanajua una mwito wa Mungu. Wapende the same. Paulo anasema mimi nilikuja kwa sababu ya roho zenu mimi. Mimi sijakuja kwa sababu ya vile mko. Praise the name of Jesus. Wapende wote equally. Kanisani mimi nakutananga na mtu hivi namwangalia namwambia, na wewe fulani huja, kwani bishop unanijua? Si nitafanya juhudi kukujua. Kwani unafikiri kanisa wewe hujulikani? Nitaenda na niulize mama mwingine, huyu anaitwa nani? Mimi anaitwa Masi. Bas, napitia hapo. Na Masi, Mungu anakupenda sana. Anasema, guy, imagine bishop aliniita kwa jina langu. Hivyo ndivyo Paulo anasema.
Je, mtu yeyote niliyemtuma kwenu,
Je, mtu yoyote niliyemtuma kwenu, kwa sababu sasa tunakuachia uwezo wa kutumana.
kwa mtu huyo naliwatoza kitu ama nilimuitisha kitu?
Church, mtu yoyote niliyewatumia, je, nilimtoza kitu? That is how open I was to you when I said that I love you. Mtu yoyote niliyemtuma kwenu, niliwatoza kitu? Uliza wachungaji hawa wote wa JCM.
Mimi kama kuna mtu ashawahi kujia cover kanisa langu nikamuitisha pesa, I don't. Wote huingia ofisi na mtu anatoka na kibali cha kwenda kuanzisha kanisa. Hakuna mtu nishawahi itisha pesa. Hakuna hata mmoja. They are only committed to the tithe of tithe. Lakini hakuna mtu niliambia mimi wakati nilikuwa naanza JCM kama sijapata leseni, mtu aliniitishanga nusu milioni anipe kibali, anitume, ili anitume. Praise the name of the Lord. Ili anitume akanitoza. Lakini Paulo anauliza, nilipowatumia mtu, kwa sababu utafungua makanisa mengi, utafungua Mwatate, utafungua wapi? Waonyeshe upendo kwa kuwapelekea mtu anayebeba habari njema. Praise the name of the Lord.
Amen.
And that reduces us from being over ambitious. Because as servants we should not be over
Ambitious.
Bwana Yesu atukuzwe.
Nilimwonya Tito,
Nilimuonya Tito.
nikamtuma ndugu yule pamoja naye.
Alafu huyo Tito nilipomtuma nilimuonya kwanza. Na wewe pia ninakuonya leo. I am warning you. Kwa sababu hata Tito nilipomtuma nilimwambia ukienda kwa hawa watu usiendee walicho nacho. Kwa hivyo tabia iliyo ndani yangu niliambukiza Tito. Na ukubali tu ukikutana na watu wazuri wakuambukize tabia yao nzuri. Praise the name of the Lord. Nikamuonya Tito nikamwambia utakapoenda kwa Wakorintho usichukue walicho nacho, endea roho zao. Nami pia nakwambia Taita Taveta, endea roho za watu. A servant who is after the hearts of people is a servant who is after the heart of God. Because when you win a soul, you win it for God. Praise the name of the Lord.
Amen.
Endea roho zao. Hivyo ndivyo Paulo anamwambia. Nikamuonya Tito nikamwambia utakapoenda ujue wa Korintho niliwaambianga hivi. Na ni vizuri unaambia mtu, are we together? Ni vizuri unaambia. Wakati tulikuwa tunaabudu kanisa la mainstream, baba yangu alikuwa aliniambia, akaniambia na ujue utafanyika mhubiri ile kanisa niko, lakini ujue kuna piganangwa. My father warned me before I joined servanthood. Akaniambia, na wakati nilifanyika church leader wa kwanza hilo kanisa tulikuwa tunavaa nguo ya white na black, hii mrefu black na hiyo ya white. Na ni ukweli, mara yangu ya kwanza kuingia kwa madhabahu mkwajo zilikuja. He warned me. Onyanga watu, nyinyi wachungaji ambao mmepewa neema na Mungu ya kutumana, onya mtu, mwambie ukienda pale, wale nilikuwa nimewaambia hivi. Kuna mahali unaweza tumwa uende ugongwe, aya, ama unyongwe. Ukiwatuma waambie, unaambia watu wa Taita Taveta, ukiwapea sakramenti divai yao usiweke maji, hawapendi. Umemuonya, sababu akienda aweke atanyongwa, atapigwa. Akamwambia nimekuonya.
Je, Tito aliwatoza kitu?
Je, Tito mwenyewe aliwatoza kitu? Unasikia mpaka anauliza, kwa sababu mimi sikuwatoza, Tito niliyewatumia aliwatoza. Hivyo ni kusema ya kwamba a successful minister must pass on the good virtues and behavior that she carries. Lazima. Na mtu yeyote kwa hii kanisa akikusumbua, uko na uwezo wa kumwambia hutafanya hivyo. Unajua kuna watu wengine kwanza ukipea wao vyeo wanakusumbua kwa sababu wako na nguvu. Kwa sababu tu chairman ako na kaduka pale barabara, sasa anafikiria anaweza control mpaka kasisi. Msimamishe. Huyu alikuja kwangu huyu. Wakati alianza Naivasha huyu. Akaniambia ndugu fulani amenisumbua, lakini nashindwa vile nitamwambia juu najua ni tajiri. Nikamwambia ukifika tu hivi enda umwambie kuanzia Sunday usikuje hii kanisa. Unajua mnaonanga nganga akiambia watu usikuje kanisa yangu. Mnaona kama ni mchezo. Watu ni wagumu. Na usikubali mtu yoyote, Pastor Peris, either ana nguvu ama anakaa namna gani, aangushe maono. Usiwahi kubali mtu yoyote Akuangushie maono. Usiwahi kubali mtu yoyote hakuangushie maono. It is the vision that defines you. Ni maono yamefanya watu waingie magari waje hapa. Sio kitu kingine kimetuleta, ni maono. Kama ungekuwa mpikaji chang'aa, hatungekuja kwa Mama Pima. Tumeletwa na maono. Bwana yako ametuona juu uko na maono. Sisi ni maono imetuleta. Wachungaji ni maono. Usikubali mtu yoyote asambaratishe maono yako. Praise the name of the Lord.
Amen.
Sasa nikumaliza na maliza. Ya mwisho. Soma hiyo ya mwisho.
Je,
Je,
hatukuenenda kwa roho yeye yule na katika nyayo zile zile?
Tulienda kwa roho yule yule, na nikaonyesha Tito twende kwa roho yule yule. Allow your church to drink in your spirit. Kubali kanisa unaloongoza linywe roho inayofanya kazi ndani yako. These people are so compassionate to each and everyone because I have taught them compassion. JCM, mtu anaweza lala bila kula, ule mwingine akule, kwa sababu roho iliyofanya kazi ndani ya askofu wao ndiyo roho inayofanya kazi ndani yao. Na ndiyo Paulo akamwambia Tito, tutembee kwa roho mmoja na tutembee kwa zile nyayo moja. And in JCM, if you cannot be compassionate to each other, this journey shall be tough from your end. Ndio maana unaona walikuhurumia pia, kwa sababu kuja hapa ni kukuhurumia, ili pasta wao wa Taita Taveta asionekane peke yake, wakajitolea kuja kwa sababu ya nyayo zile zile. Kuna mstari wa mwisho hapo nataka.
Mwadhani hata sasa ya kuwa najidhuru kwenu?
Je, mnadhani hata sasa jinsi ambavyo tumekuja tunajidhuru kwenu?
Mbele za Mungu twanena katika Kristo.
Mbele za Mungu. Na hiyo ndio nilikuwa nataka, hata funga hiyo Biblia. Mbele za Mungu twanena kuhusu Kristo. Ili kanisa usinene kuhusu kitu kingine. Mwanasiasa akija, mwambie sisi salimiana, alafu siasa pale nje tutakubalia watu wa media wakuhoji hapo nje. Usikubali kitu kingine kiinuliwe hapa. Usikubali. Wakati Musa alipata wana wa Israeli wakiwa pale, aliinua nyoka, wakaitazama wakapona. Lakini Mungu alituinulia Yesu. Tukimwangalia tunapona, tukimwangalia tunapata neema, tukimwangalia tunapokea kibali. Jina la Yesu liinuliwe hapa. Paulo akawaambia, na unapotuona sisi hatuongei kuhusu kitu kingine, tunaongea kuhusu Yesu. Unaona, nikwambie kitu kimoja. Ukiongea siasa, kuna wakati mwingine unafikanga watu wanasikia unaongea vitu haujui. Ukiongea teknolojia, kuna vitu watu wanasikianga huyu hana ufahamu wa teknolojia. Lakini hata mtu ambaye hamjui Yesu, wakati atamtaja na aongee kumhusu, no one has ever gone wrong when they speak about Jesus Christ. No matter their capacity of education, no matter their background, anytime they open their mouth to speak about Jesus, they talk about the right person. Nani ashawahi sikia watu wakisema ati ameongea kuhusu Yesu hajaongea vizuri? Hakuna. Hata kama umesoma na hujasoma, wewe taja tu Yesu. Taja tu Yesu. Hata usimame useme tu, hi guys, how do you do? Hujui Kiswahili inafikanga hapo. Sema my name is Boniface, I love Jesus. Hiyo peke yake. Sababu ukiongeza ongeza hapo utakula kamba. Taja tu Yesu. Paulo akamwambia, na mkumbuke ya kwamba mambo haya yote tunaongea kuhusu Yesu. Pastor Ferris, hauna kazi ngumu Taita Taveta. Kazi yako ngumu ni kuongea kuhusu Yesu. Ukiongea kuhusu Mwadime utaambiwa maybe one time. Ukiongea kuhusu rais utaambiwa hujui vile unasema. Ukiongea kuhusu Kithure Kindiki utaambiwa maybe hujui vile unasema.
Ukiongea kuhusu women rep wa hapa, utaambiwa na wengine. Hakuna mtu ashawahi sema Yesu one time. Wanasemanga Yesu mpaka milele.
Hallelujah.
Wanasemanga Yesu mpaka mwisho.
Amen.
Wanasemanga hata nikipita uvuli wa mauti anatembea pamoja na mimi. Hakuna mtu ashawahi wekea Yesu tamu. Ndio waigwa. Nani ashawahi wekea Yesu tamu? Hakuna. Nani ushawahi sikia amesema mimi vile nimetembea na huyu Yesu nimeona wacha nichukue mwingine? Hakuna mwingine. Rais tunaweza pata mwingine, hata mimi naweza kuwa. Lakini Yesu hatutawahi chukua mwingine. Hatutawahi chukua Mungu mwingine. Ama ati usikie jioni moja kama umetulia nyumbani, usikie breaking news, alafu usikie tu tunatamaushwa na tangazo hili la kifo. Tangazo la kifo. Tunatangaza kifo cha Mungu Baba. Utawahi? Utawahi? Hautawahi. Nataka niwaambie washirika wetu, hakuna siku mtawahi sikia Baba Mungu ametuacha. Na kama Baba Mungu hatawahi kufa, tumaini bado liko hai. Kama Mungu Baba hatawahi kufa, tuko salama mikononi mwake. Na wacha nikwambie, kile ambacho hauna kisikuzuie kumwabudu. Kile ambacho hauna kisikuzuie kumtafuta. Kile ambacho hauna kisikuzuie kwenda mbele zake.
Amen.
Na kwenda mbele zake hakuna gharama. Hakuna siku utaenda mbele za Mungu usikie kabla tuongee, patia malaika 2000. Kabla nikuone, ninaomba umpatie Mikaeli shilingi 1000 za consultation. Hakuna. Na kama Mungu hatawahi ondolewa kitini cha enzi, wachungaji msife moyo. Wachungaji msife moyo. Ipo siku Mungu atatimiza haja ya moyo wako. Kama maono yako ni kuona ukihubiria watu maelfu, that day is coming. That time is coming.
Amen. Amen.
That day is coming. Hiyo siku utaingia ndege, uambie watu sikuingia ndege kwa sababu nimesoma. Nimeingia ndege kwa sababu nimeokoka. Ha. Sijaingia ndege kwa sababu nimesoma. Nimeingia ndege kwa sababu nimeokoka. Hiyo siku ninanena ije karibu na maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ile siku utaketi karibu na watu ambao huwa unatamani maishani. Ati uketi tu hapa, halafu hapa unaona rais wa Kenya. Hamketi juu mnajuana. Mumeketi juu umeokoka. Being born again is a spiritual currency. And it can carry you, Reverend Maina, any place you want in this world. May that spiritual currency locate your life in Jesus' name.
Amen.
May that favor locate your life in Jesus' name. Ya mwisho, be faithful.